Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba miaka 25 ya Rais Putin, anakuambia kwanza kabisa ni urafiki na sasa ni adui. Mkesha wa mwaka 1999 aliuanza kama ni mageuzi na kubadilika kuwa ni mbabe wa kivita. Uhusiano na EU, NATO pamoja na Urusi ya Putin anakuambia umebadilikaje? Mnamo Agosti mwaka 99 Putin aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa shirikisho la Urusi na mwishoni mwa mwaka huo alichukua nafasi ya Rais Boris aliyekuwa ni mgonjwa. Katika hotuba yake ya mwanzo kabisa, Putin alisisitiza kuwa Urusi ilikuwa na itaendelea kuwa taifa lenye nguvu kubwa katika bara la Ulaya, na alionekana kama ni mrekebishaji ambaye alikuja kuirekebisha Urusi ambayo ilikuwa imevurugika katika miaka ya 90. Mwaka wa 2001, Rais wa Marekani George W. Bush alimuita Putin mwaminifu na muwazi. Baada ya mkutano wao wa kilele, Putin pia alitoa pendekezo la ushirikiano wa usalama kati ya Urusi pamoja na Ulaya katika hotuba yake kwa bunge la Ujerumani. Ushirikiano wa kimkakati kati ya EU pamoja na Urusi ulianza huku NATO ikifungua ofisi katika mji wa Moscow pamoja na Urusi ikiweka wawakilishi wake katika makao makuu ya NATO Brussels. Mwaka wa 2006 katika mkutano wa usalama wa Munich, Putin alianzisha mabadiliko ya pesa. Alilalamika kuwa Magharibi haikuitambua Urusi kama ni taifa lenye nguvu. Alikosoa upanuzi wa NATO na kudai kuwa ahadi za kutotanua kwa ujumla hiyo. Na alikosoa upanuzi wa NATO na kidai kuwa ahadi za kutojitanua kwa jumuiya hiyo ya kijeshi karibu na mipaka ya Urusi zilipuzwa. Hata hivyo, Urusi ilikuwa imekubali upanuzi huo katika makubaliano ya mwaka 1997. Mwaka wa 2008 Putin alionyesha nguvu zake za kijeshi kwa kuingilia mgogoro nchini Georgia na kuyateka maeneo ya Abkhazia pamoja na Ossetia Kusini chini ya udhibiti wa Urusi. Mwaka wa 2014 baada ya mapinduzi ya Maidani nchini Ukraini yaliyomuondoa rais aliyekuwa rafiki wa Urusi, Putin alianzisha mashambulizi dhidi ya Ukraini. Alitoa nguvu ya rasi ya Crimea na kuwasaidia wanamgambo wa Urusi katika sehemu za mashariki mwa Ukraini. Mataifa magharibi yalijibu kwa vikwazo pamoja na juhudi za upatanishi, ikiwa ni pamoja na mkataba wa Minsk ambao haukuwahi kufanikisha amani ya kudumu. Mahusiano kati ya Urusi pamoja na mataifa ya magharibi yalizorota zaidi, huku Putin akionekana zaidi kama ni mtawala wa kiimla. Kufikia mwaka wa 2022, baada ya Urusi kushambulia Ukraini kwa kiwango kikubwa kabisa, NATO ilimtaja Putin kama ni tishio kubwa zaidi katika amani katika ukanda wa Ulaya. Umoja wa Ulaya uliweka vikwazo vikubwa dhidi ya Urusi na kuanza juhudi za kujiondoa katika utegemezi wa nishati ya Urusi, ingawa bado unaendelea kuitegemea nishati hiyo kwa kiasi. Miaka 25 tangu Putin alivyoingia madarakani, NATO sasa inajiandaa kwa mashindano mapya ya kijeshi dhidi ya Urusi kuzuia uchokozi wa Urusi, na imekuwa ni jukumu kuu la muungano huo. Licha ya vikwazo na kushuka kwa biashara na Urusi, baadhi ya sekta kama vyakula, dawa pamoja na kemikali hazijaathiriwa, pamoja na biashara ya Urusi na Ulaya inaendelea, ingawa kwa kiwango kidogo. Urithi wa Putin unaendelea kuwa na mabishano makubwa, ukionyesha mabadiliko makubwa pamoja na mahusiano ya kimataifa na usalama katika bara la Ulaya. Tukitoka katika taarifa hiyo ambayo inamhusu Putin huko Ulaya, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Mashariki ya Kati na moja kwa moja twende paka Syria. Pale Syria tunaambiwa kwamba Syria imemteua kamanda wa HTS kuwa waziri wa ulinzi. Wanasema katika mabadiliko makubwa kabisa ya kisiasa, mamlaka mpya za Syria zimetangaza uteuzi wa Jenerali Muhaf Abu Karsa kama waziri wa ulinzi wa mpito. Abu Karsa ambaye hapo awali alikuwa ni mtaalamu wa kilimo na ni kiongozi wa kijeshi wa kundi la Kiislamu la HTS alitoa mchango muhimu katika kampeni ambayo ilimuondoa madarakani Bashar al-Assad. Tangazo hilo lilitolewa kupitia shirika rasmi la habari la Sana. Abu Khaisa mwenye umri wa miaka 41 ambaye awali alijulikana kwa jina la kivita kwamba Abu Hassani na ambalo linaashiria ni mkoa wake ambaye anatokea.
Wanasema jamaa huyo alisisitiza katika mahojiano yake ya hivi karibuni juu ya umuhimu wa kuunganisha vikundi vyote vya kijeshi ikiwa ni pamoja na HTS katika vikosi vya kitaifa vya Syria. Uongozi wake umejikita katika juhudi za kuimarisha hali ya kijeshi ambayo imevurugika, huku akikabiliana na vitisho vya usalama kama mashambulizi ya mara kwa mara ya Israeli katika ardhi ya Syria. Serikali ya mpito ambayo inaongozwa na Waziri Mkuu wa mpito Mohamed Bashiri inafanya kazi ya kuimarisha mamlaka yake ikiwa ni pamoja na mipango ya kupanua usimamizi wake dhidi ya maeneo ambayo yanashikiliwa na Wakurdi. Wanasema hata hivyo, uongozi mpya unasalia kuwa na tahadhari kuhusu kuingia katika migogoro mipya, ukizingatia kipaumbele cha kuleta utulivu kwa Syria ambayo inaharibiwa na vita. Katika hatua ya kihistoria, serikali mpya ya Syria imemteua Dr. Maryse Sabrine kuwa ni gavana wa mpito wa Benki Kuu ya Syria. Hii ni mara ya kwanza mwanamke kushika wadhifa huo katika historia ya nchi hiyo. Sabrine, mtaalamu katika masuala ya benki, hapo awali alihudumu kama naibu gavana wa kwanza kabisa wa benki hiyo tangu mwaka wa 2018 na alishikilia nafasi muhimu katika bodi mbalimbali za kifedha pamoja na udhibiti. Uteuzi wa Sabrine unakuja wakati muhimu ambapo Syria inakabiliana na athari za vita vya muda mrefu vya wenyewe kwa wenyewe na kuondolewa kwa Bashar al-Assad madarakani. Wanasema sarafu ya kitaifa imepoteza thamani yake kwa 90% tangu mwaka wa 2011. Sabrine anatarajiwa kukabiliana na changamoto hizi huku akiongoza juhudi za kuimarisha uchumi wa nchi hiyo. Gavana wa zamani Mohamed Issam Hazime alihudumu chini ya utawala wa Assad hadi alipoondolewa mapema kabisa mwezi huu. Uongozi wa Sabrine unaashiria enzi mpya kwa taasisi ya kifedha za Syria katika katikati ya mabadiliko mapana kabisa ya kisiasa. Zaidi ya wakimbizi wa Syria takriban 35,000 wamerudi kutoka Uturuki kwenda Syria kufuatia kuondolewa kwa Bashar al-Assad madarakani mapema mwezi huu, kulingana na waziri wa mambo ya ndani wa Uturuki Ali. Ongezeko hilo, anakuambia, ni la haraka kabisa. Kurejea kwa wakimbizi ni sawa na wastani wa miezi mitatu kwa muda wa wiki chache tu, jambo ambalo linaonyesha athari ya mabadiliko ya hivi karibuni ya kisiasa. Uturuki ambayo imekuwa ni mwenyeji wa idadi kubwa ya wakimbizi wa Syria na ina jumla ya wakimbizi takriban milioni 2.9 wakiwemo karibia watoto milioni 1 waliozaliwa nchini humo. Hata hivyo, uhasama ambao unaongezeka dhidi ya wakimbizi nchini Uturuki unachochea wito wa kurudi kwao nyumbani. Wanasema pia kuanguka kwa utawala wa Assad kumesherekewa na Wasiria walioko uhamishoni kote duniani, hasa kutokana na kuachiliwa kwa maelfu ya wafungwa kutoka katika magereza mabaya katika utawala huo. Ingawa kuna maendeleo chanya, serikali mpya ya mpito inakabiliwa na changamoto kubwa za kuhakikisha amani pamoja na mshikamano katika nchi hiyo.